Mimi niko tayari kwa mtihani. Hiyo mtihani tutafanya 2027. Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Yes. Mtakuja mniulize mambo ya uchumi, nitajibu. Mambo ya kilimo, mtajionea wenyewe. Mambo ya SHA, mtaniambia. Mambo ya affordable housing na mambo ya markets na mambo ya hostels na mambo ya ajira ya vijana, mtaniambia. Na mtaniambia nani yako na mpango bora kuliko hii mimi niko naye. Hawa majamaa wengine hawa hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go. One term. Kasongo. Sasa si mumewasikia? Wamewaeleza mambo ya kilimo hata siku moja? Wako na mpango tofauti ya ile mimi niko nayo ya mambo ya matibabu. So that is the reality, my friends. You know, that's the reality. Unajua kuna watu wengi wananiambia, "Oh, unajua wewe ungewacha hii kwanza, unajua ungefanya hii mambo, umefanya mambo mingi sana wakati mmoja, ungefanya ingine kidogo, alafu uendelee kuwa popular ndio ufanye hiyo ingine mwaka hiyo ingine, and second term." Sasa mimi nawauliza, hii Kenya mambo hii imechelewa. Yes, tumechelewa kwa sababu imekosekana mtu ya kufanya hii kazi, imekosekana mtu ya kuamua hii maneno. So sikizeni, Singapore walianza na sisi 60 years ago. Today in Singapore, every citizen, 97, 95% ya citizens wa Singapore, everybody is a homeowner. Kenya hapa watu milioni 7 wako kwa slum kwa sababu ya kuchelewa. Sasa tungojee, mnataka tungojee tena miaka, tunangojea nani? Na kama hii kazi inaweza kufanyikana kwa miaka 5, tungojee miaka 10? Si tufanye na hii miaka 5? Alafu kama kuna kazi ingine imebaki tufanye na hiyo miaka ingine. Nitahakikisha ya kwamba hii Kenya inabadilika. That is my job. That is my responsibility.